Kadri siku zinavyokwenda ndivyo huyu mwamba Jean Charles Ahoua, yes, umri wake miaka 22, anazidi kujikita kwenye nyoyo za mashabiki wa Simba, nyoyo za wapenzi wa mpira wa miguu nchini, kutokana na kile anachoendelea kukionyesha siku hadi siku. Jean Charles Ahoua, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, amedhihirisha ubora wake katika siku chache za kuwapo nchini mpaka sasa, akiwa ni miongoni mwa nyota wapya ndani ya kikosi cha Simba kilichofanyiwa mabadiliko makubwa msimu huu chini ya kocha mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Jean Charles Ahoua, mmoja kati ya viungo wa ushambuliaji ndani ya kikosi hicho, ameendelea kuonyesha kiwango cha juu na matokeo yake, takwimu zake katika kila mechi ndizo haswa zinazompa heshima, kwa sababu awali wakati akianza kucheza katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara za Simba, Jean Charles Ahoua hakuwa gumzo kihivyo, na baadhi ya mashabiki walifikia mahala pa kusema kwamba panahitajika namba 10 mwingine wa kuongeza chachu ya mashambulizi ya Simba. Na ni kwa sababu moja tu, Jean Charles Ahoua ni aina ya mchezaji ambaye hana makeke. Jean Charles Ahoua hafanyi mambo uwanjani kwa ajili ya kufurahisha mashabiki. Si mtu wa kupiga chenga, darzi, matobo ili apigiwe makofi. La hasha, badala yake yeye ni mzuri katika kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wake Fadlu Davids. Hicho ndicho ambacho mwisho wa siku kinaleta matunda chanya kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe wanasema namba hazidanganyi. Mpaka sasa Jean Charles Ahoua amethibitisha juu ya hilo. Tayari ameshatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024/25. Tayari ameshatoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, na leo hii katika mechi dhidi ya KMC ambayo Simba wameibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Yes, dhidi ya KMC kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Jean Charles Ahoua kwa mara nyingine tena ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Ni kwa sababu gani? Katika mabao haya manne ya Simba, yeye alifunga mabao mawili. Yaani 50% ya mabao yote aliyofunga Simba leo hii, Jean Charles Ahoua amehusika kwa kuweka mpira wavuni. Lakini sio hilo tu, namna ya uchezaji wake katika mfumo wa mwalimu Fadlu Davids leo hii wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye alikuwa katika eneo hili miongoni mwa watatu, akionekana kwenye makaratasi kutokea upande wa kushoto, katikati akiwa Awesu Awesu, kulia Ladack Chasambi, lakini kwenye kucheza mara nyingi alikuwa katika eneo la kati nyuma ya mshambuliaji kinara Steven Desse Mukwala. Matokeo yake akawadhuru KMC. Inakumbukwa vizuri bao la kwanza la Simba leo hii dakika 25 liliwekwa wavuni na Awesu Awesu, mchezaji wa zamani wa KMC, lakini bao la pili liliwekwa kwa penalty na huyu Jean Charles Ahoua, penalty maridadi kabisa. La tatu lilifungwa na Edwin Charles Balua katika dakika ya 66. Yeye la pili alifunga dakika ya 38 baada ya bao la kwanza dakika 25 lilikuwa na Awesu Awesu. Lakini bao la nne kuhitimishwa mchezo lilikuwa dakika 69 ambalo lilikuwa tena na Jean Charles Ahoua akitumia vyema makosa aliyofanywa na beki Ismail Gambo wa KMC aliyeteleza na akawai mpira akaweka wavuni. Sasa swali limeanza kujijenga kwamba huyu Jean Charles Ahoua kwa kile anachokionyesha sasa, huenda tayari anataka kutwaa ule ufalme aliowahi kuwa nao Clatous Chota Chama, mchezaji wa kimataifa wa Zambia, wakati akichezea Simba kwa misimu kadhaa. Ndio inafahamika vizuri, wakati Chama akipewa heshima kubwa ndani ya Simba, mambo yake aliyokuwa akifanya uwanjani ndio pekee alikuwa akimpa huo uzito kiasi cha kuonekana kana kwamba kaji ufalme fulani hivi. Ndio kwa sababu Chama alikuwa hakosekani katika mabao muhimu, Chama alikuwa hakosekani katika kupika mabao muhimu, asipofunga anatoa assist. Lakini Jean Charles Ahoua inaelekea rekodi zake msimu huu zinakwenda huko huko, na pengine akiendelea anaweza akapikwa hata kile alichokifanya Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa anawatumikia watani wa jadi wa Simba Yanga. Ni kwa sababu gani? Msimu kabla msimu uliopita ni mfano wa namna gani ambavyo Chama alikuwa aking'ara ndani ya Simba kwa kuwa na mchango mkubwa wa mabao, ama kwa kufunga mwenyewe ama kutoa pasi saidizi za mabao. Huo ni msimu wa 2022, 2022, 2023. Huu tunaweza kuchukua kama mfano. Katika msimu huu Chama alipiga mashuti 35. Katika mashuti 35 aliyopiga Chama, 17 alilenga lango. Chama akafunga mabao 4. Chama akatoa pasi saidizi za mabao, assist 14. Akawa Chama amechangia mabao 18.
Kati ya mabao 75 ambayo Simba walifunga kwa msimu wa 2022 2023. Inafahamika vizuri. Of course, mwisho wa msimu Simba ilimaliza katika nafasi ya pili. Mabingwa wakiwa ni watani wazao wa jadi Yanga waliomaliza na pointi 78, Simba wakimaliza na pointi 75, huku Chama akiwa na mchango huu wa mabao 18 kati ya mabao 75, ambayo ukiweka hapa kuonyesha kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao wa Chama kwa maana ya goals involvement, mabao aliyofunga mwenyewe na assist, utagundua ni asilimia 24. Kwa hiyo Chama katika msimu wa 2022/23 alichangia mabao ya Simba kwa asilimia 24. Huu ni mchango wa kiwango cha juu kwa mchezaji mmoja na ndio ushahidi wa namna gani Chama alijitwalia umaarufu mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na influence na ushawishi wake katika matokeo chanya ya Simba. Lakini msimu uliopita, msimu wa 2022, msimu wa 2023/24, Chama aliendelea tena kuonyesha umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu gani? Katika msimu wa 2023/24 Simba ilimaliza na mabao 59. Chama alipiga mashuti 27 katika msimu wa 23/24. Kwenye mashuti 27 aliyopiga Chama, mashuti 17 yalilenga lango, mashuti 17 kati ya 27, akafunga Chama mabao 7, akatoa asisti 6, akachangia mabao 13. Lakini mwisho wa msimu huu Simba walifunga mabao 59. Kwa hiyo ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha mchango wa Chama cha mabao ndani ya Simba kwa msimu wa 23/24 kilikuwa ni around asilimia 22. Yote ni ushahidi wa Chama. Yaani misimu miwili mfululizo mchango wake wa mabao kwa Simba ni zaidi ya asilimia 20. Sasa je, Jean Charles Ahoua mpaka sasa amefanyaje? Ikumbukwe mpaka sasa Simba wameshafunga mabao 21 kufikia leo hii. Yaani baada ya kuwafunga KMC mabao 4-0, Simba wamefikisha mabao 21. Simba wamefikisha pointi 25 kati ya pointi 30 zitokanazo na mechi 10. Simba kiwango chake cha ufanisi mpaka sasa ni asilimia 83.333, around asilimia 83, kwa sababu ya kuwa na pointi 25 kati ya 30 zitokanazo na mechi 10. Hivyo ukizidisha kwa 100 ndipo unapata jawabu hili la asilimia 83 around. Sasa wakati Simba ikipata matokeo haya na kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya Pamba ambao ni watani zao wa jadi watacheza katika mechi yao ya 10 na wao, Simba imefunga mabao. Hapa ndo tunataka kuangalia vizuri. Mabao iliyofunga Simba ni 21, imeruhusu mabao 3. Sasa katika mabao haya 21, mchango wa Ahoua kwenye mabao haya upo kama ifuatavyo. Ahoua mpaka sasa ameshafunga mabao matano. Kafunga mabao 5 baada ya leo kufunga mabao mawili. Hapo kabla alikuwa ameshafunga mabao 3. Mabao mawili aliyofunga dhidi ya KMC, maana idadi ya mabao imeongezeka hadi kufikia 5. Lakini ameshatoa asisti 4. Maana yake mchango wake wa mabao kwa ujumla Jean Charles Ahoua ni mabao 9. 9 katika mabao 21 aliyofunga Simba. Ukiweka katika kiwango cha ufanisi kama tulivyofanya wakati tuko kutoa mchango wa mabao ya Chama kwa Simba, utagundua 9 ambayo ni mabao yote aliyochangia kupitia yale aliyofunga 5 na assist, mabao 9. 9 katika mabao 21 ambayo Simba wanayo mpaka sasa, ukizidisha kwa 100 utagundua hapa kiwango cha ufanisi mchango wake ni asilimia 42.5781. Yes, I mean asilimia 42.8571428571, around asilimia 43. Wow. What a contribution. Asilimia 43. Kumbuka wakati Chama akijitwalia jina kubwa ndani ya Simba, nimekwambia msimu uliopita mchango wake wa mabao ulikuwa asilimia 22. Yes, msimu kabla msimu uliopita mchango wake ulikuwa asilimia 24. Sasa Ahoua mchango wake kwa sasa ni asilimia 43. Unaweza ukaona namna gani Jean Charles Ahoua amekuwa na ushawishi mkubwa kwa matokeo chanya ya Simba. Na amefanya yote haya kwa namna gani? Kabla ya mechi ya leo dhidi ya KMC, Jean Charles Ahoua katika mechi 8 Amini mechi 9 alizokuwa amecheza Simba kabla ya mechi ya leo, yeye alikuwa amecheza mechi 8. Dakika alizocheza zilikuwa ni 556. Kwenye dakika hizi Jean Charles Ahoua alikuwa amepiga mashuti shots, mashuti 14, kati ya hayo 7 amelenga lango na mabao alikuwa amefunga matatu akiwa ametoa assist pass saidizi za mabao 4. Na ndio maana unaona mabao leo mawili aliyofunga dhidi ya KMC yakafanya, ukiongeza tukapata sasa idadi ya mabao 5, assist 4, kupata total goals contribution kuwa 9 ile tuliotoka kuikokotoa na kupata asilimia 43. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Mbali na namba hizi zinazothibitishwa na mchango wake katika mabao ya kufunga na assist, Ahoua amekuwa na mchango mwingine mkubwa zaidi ambao si wa namba. Kwa mfano, Ahoua ametoa pre-assist takriban 2. Hizo hatujazijumuisha hapa. Mfano, katika bao mojawapo alilofunga Steven Desse Mukwala, yeye ndio aliyetoa pasi kabla ya pasi saidizi ya bao akimpasia Shomari Kapombe, Kapombe akampa Steven Desse Mukwala kuipatia Simba bao mojawapo. Lakini pia katika mechi walioshinda 2-2 dhidi ya Azam, ni yeye ndiye aliyepiga free kick ambayo mwisho wa siku ilikwenda kuguswa na Kibu Denis Prosper, baadaye kwa kipa wa Azam, baadaye Fabrice Luamba Ngoma akaonekana akiusukumiza mpira wavuni. Lakini ni purukushani, ni harakati, ni mbinu za yeye Jean Charles Ahoua ambaye ameonyesha uzuri pia katika kupiga mipira ya kutenga. Ni penalty taker mzuri, anapiga penalty kama leo alivyothibitisha, kuonyesha namna gani kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 tu tayari anaonekana kujikita mdogo mdogo ndani ya nyoyo za mashabiki wa Simba na wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini. Jean Charles Ahoua mgongoni namba 10. Je, ataendeleza kasi yake hii katika mechi zilizosalia za Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa maana Simba imecheza mechi 10, bado mechi 20 kukamilisha msimu 2024/25. Na je, ataendeleza katika hizo mechi 20 zilizobaki na kuisaidia Simba kurejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo imelipoteza katika misimu mitatu mfululizo iliyopita ikitwaliwa na watani zao wa jadi Yanga? Hilo ni swala la kusubiri. Je, vipi kuhusu michuano ya kombe la shirikisho la benki CRDB? Jean Charles Ahoua ataisaidia Simba kwa kasi yake hii ya mchango wa mabao na assist kutwaa taji hilo ambalo pia haijawahi kulitwaa katika misimu mitatu iliyopita likiangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga? Na vipi kwenye michuano ya kimataifa? Je, Jean Charles Ahoua ataendeleza makali yake haya aliyoonyesha katika mechi 10 za mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo Simba wapo kundi A wakiwa na Bravos do Maquis, wakiwa pamoja na CS Constantine pamoja na CS Sfaxien ya kule Tunisia? Yote hayo ni masuala ya kusubiri, lakini Jean Charles Ahoua MVP wa kule Ivory Coast ameanza na mguu mzuri na huenda akiendeleza namna hii haitashangaza kuona yeye ni miongoni mwa wale wachezaji ambao mwisho wa msimu watakuwa wakiwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa maana MVP, alimradi tu aendelee kubaki fit, timamu wa kiafya na kuendelea kucheza kwa kiwango cha kumshawishi kocha wake Fadlu Davids. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.